Ule mtu wa suti kombo na mdomo chafu, tabia mbaya kabisa. Mzee ambaye ukiona tabia yake hata unatamani unasema nisiwahi zeeka. Kama kuzeeka nitakuwa naongea kama huyu, afadhali nibaki kijana maisha yangu yote. Eh? Alikuja hapa Kitui Town wakati alikuwa kwa kiti. Saa hiyo ameshiba. Akaambia nyinyi jamii ya Kamba ati nyinyi ni wachache, kura yenu haitoshi, sijui hamna share kwa serikali. Watu wakaumizwa roho sana. Mpaka huyu Mutuse akakasirika, akaleta mswada bunge, akatuambia huyu mtu hafai kufika kwa ofisi, na tukampiga kalamu akatolewa na wabunge wote. Tulifanya vizuri ama vibaya? Tulifanya vizuri ama vibaya? Nyinyi mlikuwa mnapenda hiyo sera ya kugawa Kenya, ati Kenya ikuwe kampuni, ati Kenya ikuwe shares. Sasa wakati alikuwa kwa ofisi, Wakamba walikuwa wachache, Wakamba walikuwa wafai. Saa ile amefukuzwa nje, ndiye anakumbuka ati nyinyi ni mandugu zake. Ashindwe asishindwe? Ni kalulu si kalulu? Si ni mtu kalulu kabisa, mtu kumbavu kabisa. Yaani saa ile wewe uko kwa ofisi, uko na magari, unabebwa na mandege ya serikali, unazunguka Kenya ukitusi wa Kenya wengine ukiwaambia vile hawa hawana share kwa serikali. Saa ile njaa imekupiga, sababu sasa una nafasi ya kupora kwa serikali kama vile alikuwa anafanya. Anaanza sasa kusema hey, nimekumbuka, sijui anazunguka akisikiza. Unasikiza nini? Kama huko unasikiza wakati ulikuwa kwa ofisi, hiyo masikio isijifanye inasikiza saa hii. Mimi nataka niwaombe ndugu zangu, tafadhalini tushikane na tutembee pamoja. Tujenge taifa ambaye sisi wote tunaweza tukajivunia. Tujenge taifa ambaye mtoto wa hapa Kitui anaweza toka hapa Kitui akuje afanye biashara kule kwetu Kericho bila kujihisi kama yeye ni mgeni. Asikie ni kama ako kwao, asikie ni kama hapo ndipo Mwenyezi Mungu anataka afanye mambo yake. Hii upuzi ya kugawa wa Kenya na kusema oh, sijui nyinyi ni wa hapa, nyinyi ni wa tabaka ile, msikubali. Hiyo ni siasa ya ubroka. Na niwaambie, hii watu hata hawako kwa siasa, ni ubroka tu wako naye. Wanatafuta watu ya kujaza kwa gunia kama viazi, waende wauzie William Ruto, watu wamwambie, hey, niko na jamii fulani hapa, utaleta shilingi ngapi? Mtakubali mpango kama gunia? Mtakubali mpango kama viazi? Au mabroka si washindwe? Msikubali hiyo maneno. Na unajua ya mwisho kabisa, kama vile Mheshimiwa Kimani Ichung'wah amesema, ndugu yangu na rafiki yangu kabisa Kalonzo Musyoka, mimi ningependa pia nimpatie mawaidha kidogo. Hata kama mimi ni kijana, saa ingine pia unaweza ona maneno mpaka upatiane mawaidha. Unajua huyu jamaa na marafiki hao amepata juzi, sana sana huyu wa Suti Kombo, sisi tunamjua kushinda vile Kalonzo anamjua. Kweli ama si kweli? Sisi tumekaa naye zaidi kushinda Kalonzo. Wacha niambie Kalonzo na rafiki yangu ya Wiper, ile maneno huyo jamaa atawafanyia, haki ya nani hamjui kile itawapata. Huyu jamaa sisi tunamuelewa vizuri sana. Tabia yake saa ile mumekaa unafikiri anapanga maneno mzuri, lakini saa ile mtakosana, ile maneno atasema hamtaamini. Na unajua ukitembea town upatane na mzee ambaye bibi yake alitoroka, wewe kama wewe ni mama, kabla ya kushikana na yeye uliza ule bibi mwenye alitoroka kwanza, huyu mzee shida yake ni nini? Huwezi tu kushikana naye useme oh, anaonekana ni kama anakaa vizuri. Huyu mtu waachaneni na yeye tafadhali. Hapana ingia kwa hiyo biashara, sababu mimi najua kuna watu ambao hawana ajenda ya kusongesha taifa letu la Kenya. Na ndio maana ukifuata hata mikutano yao ya hadhara, ile mikutano wamefanya kuanzia hapa Kitui kuteremka mpaka Mombasa, hati mtu akipanda juu ya gari sijui Kasongo one term, maneno gani hiyo? Maneno itabadilisha Kenya? Kwa hiyo mikutano umesikia mpango yote ambayo inaweza badilisha maisha yako? Kuna mtu anaongea chochote kuhusu nyinyi? Si ni maneno ya utoto na uchochezi? Tafadhalini wa Kenya wenzangu, wakati hawa watu wanakuja na ajenda kama hiyo, hapana kubali kupotoshwa na siasa ya chuki na kuturushia vidole wa Kenya wengine. Tuishi kama Wakenya ambao wanapendana, tukae tukijua hata kama natoka Kericho, nikikuja hapa Kitui na nipende niishi hapa, munikaribishe na tuseme Kenya ni kitu ngapi? Moja. Kweli ama si kweli, ndugu zangu? Kwa hivyo sitaki kusema mengi kuzidi hapo.